Chetu,
Chama chetu Mapinduzi kweli kimefanya mengi, matokeo twayaona.
kweli
CCM hatuna mashaka.
Zahanati,
Zahanati, shule zetu,
barabara,
barabara zapitika.
Zahanati.
Kwa sababu chakula anachokula mtoto nyumbani saa 6 si kinabadilika tu, anaenda kula shuleni, akirudi anaendelea na chakula cha saa 10. Kwa hiyo ni kama vile mmebadilishana. Usimwache mtoto wako, mzazi mwingine katoa chakula, muda ukifika mtoto wa yule mzazi aliyetoa chakula anakula, alafu yeye ambaye mzazi wake hajatoa chakula anakaa pembeni. Yule mtoto unamjengaje kisaikolojia? Hamuoni kama mnamwasili mtoto? Atashindwa kusoma. Akishindwa kusoma, ina maana wewe ni chanzo cha mtoto kutokutimiza ndoto zake. Wewe kama mzazi usiwe chanzo cha mtoto kutokutimiza ndoto zake, kwa sababu atakulilia maisha yake yote. Si atapata shida? Atasema isingekuwa fulani, isingekuwa mzazi wangu mimi ningefika hapa, mimi sijui nini nini. Machozi pia ya mtoto sio mazuri. Tumewazaa wenyewe watoto wetu. Nimezungukia huko kwa kweli, mimi kama mzazi nimeumia sana. Yaani nimeumia nikasema hili nitakuja kusema na wazazi wenzangu katika mkutano huu. Lakini pia viongozi wapo. Ninaombeni hili swala mlishughulikie, watoto waanze kula shuleni. Sawa eh? Ili kwa ajili ya kumfanya mtoto apate elimu bora, lakini na malezi bora. Tusiwanyanyase watoto. Tusiwanyanyapae watoto. Hata kama mtoto wako ana shida maalum, mpeleke sehemu husika, usimnyanyapae mtoto wako.